بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله، قال: باب فضل حملة القرآن. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: عقد الإمام الآجري رحمه الله هذه الترجمة بيانا لما لحملة القرآن من فضائل عظيمة. الإمام الآجري رحمه الله ameweka huu mlango kwa ajili ya kubainisha fadhila kubwa ya wale walioibeba Qur'an katika vifua vyao na kuitendea kazi. Qala wa manaqib jalilatin dalatin ala adhimi makanatihim, kadhalika kubainisha manaqib na sifa zao tukufu zinazoonyesha cheo chao kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafi'i manzilatihim, onyesha kuwa cheo chao kilivyokuwa juu, wa uluwi qadrihim wama yanalunahu ala hamdihim likitabi llahi tabaraka wa ta'ala min ujurin adhima, kadhalika kubainisha ujira mkubwa wanaopata kwa kule kwao kukihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukitendea kazi. Wa khairatin amimatin fi dunya wal akhirah, kaeleza khairi nyingi watakaoipata watu hawa hapa duniani na kesho akhira. والمراد بقوله فضلي أي فضائل حملة القرآن، لأن المفرد إذا أضيف يفيد العموم. Siku zote mufrad ikiidhifishwa fadlu hamalat alquran, fadl ni mufrad, fadla moja, lakini kwa kuwa ni mudhaf imewekwa mbele yake mudhafun ilay, basi yaingia kila aina ya fadla ndani yake. Wa qawluhu rahimahullah hamalat alquran, la yuradu bihamalat alquran man hafidhu hurufahu hifdhan mujarradan an alfahmi wal amal. Na hapa leo nataka munisikilize makini sana. Wengi katika watu wadhania akitajwa hamalatul Quran basi yaingia ndani yake alihifadhi Qur'ani peke yake. Amehifadhi Qur'an basi huyu ana hizi fadhila. Si kweli. Sio kila alihifadhi Qur'an atapata fadhila ya kuhifadhi Qur'an. Tumetaja katika kikao kilichopita kuwa wanaoisoma hii Qur'an ni mmoja katika wawili, na wote wawili soma Qur'an. Kuna wale ambao watanyenyuka katika kikao chao wakiwasoma Qur'an na fadhila, na kuna wale ambao watanyenyuka wakiwa wamebeba madhambi katika kuisoma kwao Qur'an, kwa dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Angalia hapo, madhalimu wapata khasara. Aweza kuwa aisoma Qur'an lakini apitia pale maamrisho yeye wafanye kinyume, apitia makatazo yeye ndio anayofanya. Kwa yabakia ile Qur'an ni kama herufi tu azisoma, wala hafaidiki nayo chochote. Huyo anayefanya hivi anyanyuka akiwa amebeba dhambi, kwa sababu haifuati ile Qur'an. Na mwingine akaisoma ile Qur'an akawa na manzila na cheo kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Kwa Qur'ani yaweza kuwa ni hujja kwako wewe, ikawa ni sababu ya wewe kupata malipo makubwa mbele ya Allah, ikakutetea kesho siku ya kiyama mbele ya Allah, au alaika, au ikawa ni sababu ya kukutumbukiza ndani ya moto wa Jahannam ikiwa hautaitendea kazi. Kwa shekhe hapa akasema sio makusudio ya hamalatul Qur'an man hafidhu hurufahu hifdhan mujarradan anil fahmi wal amal, wale waliohifadhi herufi za Qur'an lakini haelewi chochote kile anachokisoma wala haifanyii kazi Qur'an, huyo si hamil al-Qur'an. Wa inma yuradu bihim ahluhu ilman wa amalan, hapo wanaokusudiwa ni wale watu wa Qur'an wenye ilmu, waelewa kile wanachokisoma na amalan, na wakitendea kazi. Alalimuna bilquran alamiluna bihi, wale wenye ujuzi wa kuifahamu Qur'an na kuitendea kazi. Wa amma man aqama hurufahu walakinahu adaa hudud alquran, ama yule ambaye akiisoma Qur'an haangushi hata herufi moja, aisoma Qur'an kwa uzuri kabisa, kisomo chake kimenyooka kabisa, lakini mipaka ya Qur'an yote aiangusha. Wa ahmala al'amala bihi, akazembea katika kuitendea kazi, fala yakunu min ahlihi, huyu haiwezekani kuwa katika watu wa Qur'ani bwana, si katika watu wa Qur'an, wala hawezi kuwa katika watu wa Qur'an sababu hana haja na kuitendea kazi. Chukulia huu mfano mzuri aliopiga hapa. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala 'anil yahud, Allah akiwazungumzia Mayahudi yasema, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Mathalu alladhina humilu at-taurata ay mathalu al-yahud alladhina kullifu al-qiyama bima fi at-taurati, mfano wa Mayahudi ambao wamekalifishwa wao kuisimamisha Taurat na waitendee kazi Taurat. Fataraku ma kullifu bihi, wao wakawacha kile walichokalifishwa katika amali iliyoko ndani ya Taurat, katika maamrisho na makatazo. Kamathali alhimari yahmilu alkutuba alkabira, kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wake ni kama punda aliyebeba mabuku mengi yaliyo na elimu juu ya maungo yake. Chukulia punda amebebeshwa maktaba kwenye maungo yake, atembea tu, yajua kuna vitabu pale juu? Hajui. La yadri ma humila alayhi ahuwa kutubun am ghayruha, hajui kilichopandikwa katika maungo yake ni vitabu ama ni smiti zimewekwa yenda kujenga ama ni mawe, hajui punda. Ye kinachowekwa kwenye maungo yake abeba yuatembea. Huu ni mfano Allah amepiga kwa Mayahudi ambao wamekalifishwa kuifuata Taurat kisha hawakuifuata. Kwa asione anayeibeba Qur'an hawezi kuwa kama hawa. Huu mfano haukupigwa bure, tumepigiwa sisi Waislamu. Kwa yule anayehifadhi Qur'an amekalifishwa kuitendea kazi Qur'an kisha akawacha kuitendea kazi Qur'an, kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wake ni kama huu tu, ni kama punda amebeba mzigo ya vitabu mingi, lakini hajui kuna nini ndani. Mwanzo hajui kama alichobebeshwa vitabu ama alichobebeshwa maboksi ya nini, hajui.
Yabeba tu. Ay lam ya'malu biha, Mayahudi hawakuifanyia kazi Taurat. Fasamma adama al-amali biha adama hamlin laha. Allah subhanahu wa ta'ala akaita kule kutoitendea kwao Taurat ni kuwa hawakuibeba ile Taurat, ni kama hawakuihifadhi katika vifua vyao. Fa'urifa bidhalika anna alhamla la yakunu bimujarradi hifdhi hurufihi ma'a tadyi'i hududihi bal la budda min al'amal. Kwa hapa ikafahamika kuwa kule kuibeba Qur'an si mujarrad herufi tu umezihifadhi, lakini ukija katika mipaka na ahkam za Allah, sheria ya Allah, kila kitu waangusha. Lazima kufanyiwe kazi kile ulichokihifadhi, ndio uingie katika kundi hili ambalo limesifiwa kuwa hawa ni hamalatul Qur'an, kama tutakavyoona katika fadhaili zitakazotajwa hapo mbele. Walihadha تأمل قول الله جل وعلا لنبيه نوح عليه السلام فيما يتعلق بابنه. Hebu zingatia haya maneno ambayo Allah amwambia Nuh kwa yale yanayofungamana na mtoto wake aliyemzaa. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Hii aya tukisoma kwa qiraa hii ambayo sisi tusoma ya Hafs, innahu amalun ghayru salih, yani dua, ile dua ulioniomba mimi kuhusu mtoto wako kuwa ni katika watu wako, na kwa nini ameangamizwa, kuwatarajia kwa nsimuangamize. Kitendo cha kutaka kumuombea mtoto wako hicho amalun ghairu salih, si kitendo kizuri. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe kitu ambacho huna ilmu nacho. Hii ni qiraa. Allah subhanahu wa ta'ala akamlaumu mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam katika hili. Na katika qiraa nyingine, innahu amila ghaira salihin, innahu amila ghaira salihin falam yaj'alhu Allahu min ahlihi. Allah akamjalia yule mtoto wa Nuh pamoja na kuwa ni yeye aliyemzaa kuwa si katika watu wake. Kwa nini? Li'annahu lam ya'mal al-amal as-salih, sababu hakufanya mema, alikuwa kafiri, alikuwa muovu, akawa si katika watu wake. Mpaelewa hapa? Kwa tukizungumza hamalatul Qur'an, usijigambe wewe ukasema mimi nimehifadhi Qur'an siangushi hata herufi moja. Waweza kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kwani si hapa msikitini, alhamdulillah. Nisisemi haya kuwavunja moyo, anasema ili mtendee kazi mnaoyasoma. Kila mwaka hapa markaz, alhamdulillah, walfadlu wahdahu. Ikifika mwezi wa Shaaban kuna siku moja wale hufadh wasoma Qur'ani nzima kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, wasikilizwa kuanzia alfajiri, ikifika dhuhuri wengine washamaliza hifdhan kuanzia suratul Fatiha. Hata mwaka huu inshallah Allah akitupa uhai na uzima pia watasoma tena, kila mwaka wasoma hifdhan. Bali kuna watoto ushindana nani amaliza mbele, kafanya bidii akatoka wa kwanza, haangushi kitu, ama labda atakosa kwenye kila juzuu mara moja mara mbili tu hivi. Aisoma Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas yote bila kuangalia mahali wala kufanya muraja wala nini. Si wako watu wafanye hivyo hapa, si muko wengi tu mnofanya hivyo, na mwaka huu inshallah mtafanya tena kwa ajili ya kujitayarisha kuswalisha tarawih ya Ramadhani. Lakini nasema waweza kuwa waisoma ile Qur'an huikosei mwanzo mpaka mwisho, lakini wallahi kama huitendei kazi, anta lasta min ahli alquran, kama huifanyii kazi wewe si katika watu wa Qur'an. Na aweza kuwa mtu ami amehifadhi baadhi ya sura katika zile qisar suwar, kuanzia Zalzala pengine amehifadhi mpaka surat an-Nas, kiasi tu amekihifadhi, lakini akawa min ahli alquran. Kwa nini? Kwa sababu aisoma Qur'an kwa kuangalia, aifanyia kazi, akawa min ahli alquran kwa sababu yeye aitendea kazi. Kwa sababu kilicholengwa katika Qur'ani zaidi ni kwa watu waifanyie kazi hii Qur'an iliyoteremshwa.
Kwa tukiwazungumzia ahlul Quran, huu ni utangulizi Sheikh ameutanguliza hapa. Isiende katika akili zetu kuwa wanaokusudiwa hapa ni wale waliohifadhi Qur'ani kwa herufi peke yake, la, bali ni wale waliohifadhi Qur'ani kisha Qur'ani ikaonekana katika matendo yao. Ukamwona kijana mutawadhi, hawadharau wenzake kwa sababu amesoma Qur'an, akajua kuwa tumekatazwa kuwa na kibri. Ukimwangalia katika ibada zake, ana bidii ya kufanya ibada sababu amesoma katika Qur'an, wa aqimu salata wa atu zaka, hakosi swala. Ukimwangalia muamala wake na wazazi wake ni muamala mzuri wa tawadhu, maneno mazuri awaambia wazazi wake, ana subra, hata akiudhiwa na wazazi wake awasubiria, kwa sababu amesoma katika Qur'an, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ama ukimpata alihifadhi Qur'ani yote kisha babake au mamake asema afadhali nisingemzaa mtoto, namna anavyonitoa roho huyu, anavyoniudhi huyu, anavyonijibu huyu, huyu katika ahlul Qur'an kweli? Hajakuwa katika ahlul Qur'an, sababu ikhalifu Qur'an. Kwa narejelea na kumalizia huu utangulizi na kusema kuwa ili uwe katika ahlul Qur'an ni lazima uifanyie kazi Qur'an. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو العباس حامد بن محمد بن شعيب البلخي قال حدثنا يعقوب الدورقي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن عبد الرحمن بن بديل عن أبيه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله من الناس أهلون، أسأل الله يجعلنا منهم. لله من الناس أهلون. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. قال: أخبرنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا أبو عبيدة الحداد قال حدثنا عبد الرحمن بن بديل عن أبيه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. أخرجه الإمام أحمد، صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: ثم أورد رحمه الله حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، ثم أورد رحمه الله حديث أنس بن مالك رضي الله عنه من طريقين. Hapa ametaja sanad mbili, sanad ya kwanza na ya pili, njia ya kwanza na ya pili, hadithi Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lillahi minan nasi ahlun, وفي الرواية الأخرى قال إن لله أهلين. قال الصحابة رضي الله عنهم: من هم؟ أي من هم هؤلاء الذين يوصفون بأنهم أهل الله والذين هم خاصة الله عز وجل؟ Ni nani hawa watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu na kusema ni watu wake Allah khasa? Hawa ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alaihi wasallam: ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuhu, ay man kanu min ahlihi ilman wa amalan. Wale watu wa Quran kwa ilmu, bimaana wakawa waelewa kile wanachokisoma, wa amalan, na kutendea kazi. Wala yakunu almar'u min ahli alquran illa biljam'i baina alilmi wal'amali kama taqaddama. Na haiwezekani mtu kuwa katika ahli alquran isipokuwa kwa ilmu na kuitendea kazi. Na hapa ndiyo changamoto kwenu nyinyi wanangu, kila aliyehifadhi Quran asikubali awe yuwasoma soma Quran haelewi anachokisoma. Fanya bidii kusoma angalau tafsiri. Mara nyingi narejelea haya maneno na nitayakariri na niyakariri mpaka pengine kuna baadhi yenu yaingia akilini. Kuna huu msahafu waitwa Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran al-Karim, very simple tafsir, Katika hashia takriban kila mmoja wenu anayo, yagawanyizwa bure, waqf lillahi ta'ala wala yajuzu bai'uhu, bure yagawanyizwa. Miongoni mwa tafasir sahadi ambazo mtu yoyote yaweza kuelewa nimewaelekeza ni hii hapa. Tena hii ina tarjama yake ya Kiswahili pia nikawaelekeza. Nimemwona leo mwanafunzi Ishaq alikuwa anabeba. Iko wapi? Kule juu. Niliwaonyesha hapa. Jazakallahu khairan. Hii hapa tarjamatu maani alqur'ani lilugha as-sawahiliyya. Hii hapa. Hii si tarjama ya aya, ni tarjama ya hii tafsiri. Kwa yule asiyejua Kiarabu, iko kwa lugha ya Kiswahili, imefanywa tarjama na Dr. Abdullah Khatib na Sheikh Nasr Khamis, Allah yaafie. Hii na imepitiwa katika waliopitia ndugu yetu Dr. Khamis bin Imam wa Dar es Salaam, jazakallahu khairan, salafi, ameipitia hii tarjama, ikachapishwa Saudia, Madina. Yapatikana wapi? Humu humu, sijui yapatikana wapi humu, lakini huwa mara tu zapatikana zaletwa humu. Iko moja tu hapa msikitini, ukiweza kuipata. Kila siku soma ijapokuwa aya tatu uelewe maana yake. Kwa wanafunzi kwa Kiarabu, kwa wale ambao hawajui Kiarabu basi iko kwa Kiswahili, angalau soma. Hii si tarjama ya maneno ya Qur'an, hii ni tarjama ya tafsir. Kwa yule ambaye ataka kuelewa aisome. Isiwe kila siku wasoma suratul Fatiha huelewi maana yake nini, na hata siku moja ujiulizi bwana ukasema kwa mimi mbona nasoma suratul Fatiha sielewi. Basi kuhudhuria vikao vya elimu huhudhurii, huna muda. Na hili ndio mimi lanishangaza sana. Tumeshughulishwa na kile ambacho Allah ametuumbia kutokamana na kile ambacho Allah ametuumba kwa ajili yake. Hamjanielewa bado? Wengi katika sisi tumeshughulishwa na kile ambacho tayari Allah ametuumbia sisi, hii dunia na vilivyomo ndani yake, wakawacha kile ambacho kwa ajili yake Allah ametuleta hapa duniani, nao ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo huwezi kulipata isipokuwa katika hii kitabu, hii Quran, ndio mtambue nani Allah. Mara ngapi katika Quran Allah sema wa'lamu anna Allah azizul hakim, i'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim, wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Mara ngapi amesema i'lamu, i'lam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Haya yote ni maamrisho Allah kuamrisha wewe umsome umtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujishughulisha na hilo ama tuingia katika maneno ya Allah ambayo ametutahadharisha tangu huko katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini msishughulishwe na mali zenu na watoto wenu kutokana na utaji wa Allah. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na mwenye kufanya hivyo basi hao ndio waliokula hasara. Kwa ukishughulishwa na kumtambua Mola wako na kumsoma Mola wako na kujua alichokuamrisha Mola wako, wewe waingia katika hii aya. Wewe umeshughulishwa na mali yako, umeshughulishwa na watoto wako, umeshughulishwa na mambo ya kidunia kutokamana na kumtambua nani Mola wako. Wangapi katika watu jamani hana muda hata kwa siku nusu saa tu kusoma dini yake mtu. Katika masaa 24 ajiwekee nusu saa asoma dini yake, yapita siku ya kwanza, jua la chomoza, jua la tua, hajafaidika katika dini yake kusoma chochote na wala habari hana. Na akiambiwa akasirika. Kuna watu haya maneno tunawazungumza pia wakasirika. Twakutakia kheri ndugu yetu, kama vile sisi twafaidika tukikaa hapa, alhamdulillah wal fadlillah, nasallallahu an yudima hadhihi ni'ma, Allah aidumishe neema aliyotupa. Tuwapendelea na ndugu zetu pia wafikie. Ndio maana wana darasa yarekodiwa, basi ukuweza kufika, haya chukua hiyo kusikiliza.
Huna muda wewe la kuhudhuria kwenye vikao vya elimu, huna muda la kusikiliza maneno ya sawa sawa, huna muda wewe. Sasa ushughulishwa na nini wakati haya ndiyo malengo Allah aliyokuleta nayo kwa ajili yake hapa duniani? Kuisoma tauhid, uisome Quran, uielewe, uifuate. Sasa kibaya sana chaja iwe talib ilm ana jambo kama hilo. Allah kuhifadhi ewe talib ilm, usiwe namna hiyo. Tafuta ndugu yako aliye na bidii, kila siku soma na yeye katika al-mukhtasar, safha moja tu ya Quran mwanzo ikifika chini fungeni, weka kando. Lakini siku hiyo umesoma safha nzima ya Quran ukaelewa maana yake nini. Ukishindwa kuelewa uliza. Ndio soma tu bwana, soma tu au uelewi. Na utajua kuwa huyu kijana haelewi asoma nini huyu kwa namna anavyosoma Quran. Hatuswalishe bwana, hafidh. Akiingia tu yuanza innani ana Allahu la ilaha illa ana, huyu ajue soma nini. Anza hapo, eh? Anza innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata. Huyu jamaa huyu hajui asoma nini. Imekuwaje ukaanza hapo? Hawajua. Yule ambaye yuelewa Kiarabu ajui kama ya Qur'ani, siona wewe ndo wajiita wewe ndo Allah, ayadhan billah. Hao yuanza kusoma alladhina ja'alu al-Qur'ana 'idhin. Nani hao? Alladhina ja'alu al-Qur'an, nani hao? Wamekuwaje kuwaje pao katajwa hapo nani? Si wamo humo wanaosema saa nyingine alladhina ja'alu al-Qur'an, nani? Ama wewe huelewi unachokisoma? Sababu huelewi unachokisoma, waanza mahali sipo au akamalizia mahali sipo, bado kuna kitu cha ongojewa pale, pengine kuna swali la ongojewa jawabu, yeye atasoma lile swali kisha Allahu Akbar, hajui kama huko mbele kuna jawabu kweli. Wama tilka biyaminika ya Musa, Allahu Akbar, asimamia hapo, sababu hajui maskini anachokisoma. Na wengi katika watu wanaohifadhi Qur'an hawajui. Yeye akiona amehifadhi Qur'an mnashafika yeye. Nani aliyekuambia huko shekhe? Bado kuna mengi ya kusoma. Mimi nasikitika wallahi nikimwona mwana kijana Allah amempa neema ya kuhifadhi Qur'an kisha hasomi baada ya hapo. Yasikitisha sana. Umefika mbali, umehifadhi Qur'an, kisha kaa tu soma uelewe yale uliyohifadhi. Lakini mimi nawaambieni wako wengi, alafu tena wapenda kuswalisha hao. Apenda kibula. Ikifika Ramadhani atakataraweha pangwe, na wallahi hajui ahkam za sujudu sahwu wala hajui chochote kinachokuwa, pengine ile swala yenyewe hajaisoma. Vipi watakuwasalisha Waislamu wakati ahkam za swala hujui? Kukitokewa jambo katika swala yako utafanya nini? Hajui. Quran peke yake kuisoma kwa herufi hivi hivi wala hujui maana yake wala huifuata, haitoshi. Na ndio maana mimi niliwatajia hapa mwanzo hapa, niliwatajia katika darsa, mimi nashangaa wallahi kila nikifikiria hili jambo. Hivi hii Qur'ani tunaoishika sisi hii ndio walioisoma Abubakar na Umar, hatuna shaka. Mbona wale imewageuza wakawa watu viumbe wa namna ile, sisi hatugeuki? Kwa nini? Kwa nini tuisoma hii Qur'an ambao ndani yake kuna uvumbuzi wa kila kheri? Yani sisi tutafaulu katika dunia yetu na akhira yetu tukifuata hiki kitabu. Kwa nini tunacho kitabu tukisoma kila siku hatui mfano wa masahaba? Kwa nini? Ha, mfano wa tabi'in. Kwa nini Waislamu kila mmoja na hakika na msahafu nyumbani, lakini kwa nini twaisoma hii Qur'an haitubadilishi? Wakati wasoma ndani ya Qur'an, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Hii Qur'an, hii Qur'an hii Allah sema lau kama tungeiteremsha juu ya jabali, yani jabali ndio ingelikuwa lapokea wahi kwa Qur'an, lisingeweza kustahimili, lingepasuka pasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana binadamu bwana aisoma hiyo aya hata habari hana. Aweza kusoma aya pale zazungumzia maneno mazito sana, Adhabu, watu wa motoni, ya hata haimtikisi. Hajui tofauti ya aya za motoni wala peponi. Yeye waona tu yasoma tu, haitoshi hiyo. Kwa lazima ujifunze ndio uwe katika ahlul Quran. Kisha akapiga mifano hapa Sheikh asema, falau wujida mathalan shakhsun hafidha ayati at-tauhid, chukulia mfano mtu amehifadhi aya za tauhid, kaqauli ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, wa qawlihi ta'ala ala lillahi ad-dinul khalis, wa qawli ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Kwani mimi nikiwauliza hizi aya hizi, kuna makhurafi wangapi wamezihifadhi waabudu makaburi? Wangapi? Wakipatwa na shida wakimbilia maiti, na mtu amehifadhi Qur'an. Wangapi wamehifadhi hizi aya? Sema shekhe, thumma huwa fi ba'd du'aihi wa munajatihi yatawajjahu ila ghairi llahi mustaghithan wa sa'ilan wa taliban wa multaji'an fala shakka annahu laysa min ahli tilka alayat as-sabiqa allati yahfazuha. Kisha huyu huyu katika baadhi ya dua yake na minongono yake katika maombi yake aelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamtaka msaada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuna shaka kuwa mtu huyu si katika watu wa hizi aya, sababu hazifanyi kazi. Hivi wasoma amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, kisha wapatwa na shida, ya Badawi. Ah, wewe vipi bwana wewe? Huyo Badawi atakufanya nini wewe? Wewe mbona hivi bwana? Na anahifadhi Qur'ani yote. Kwani hamjaona nyinyi yule kuna mmoja yule khurafi Tanzania tu hapo. Amewekwa mbele pale, inna fatahna, yasoma. Kisha kuna mtu ashanifanyia jambo hapa. Shamjua nani, lakini nimemzuia, ati anzuia uchawi. Si mchawi basi wewe. Si mshaiona hiyo clip? Ajifanya ajua ghaibi yeye, shamjua nani? Yuko hapa hapa. Yule pale namuona yule, sijui nini. Mrongo wewe, muongo tu wewe bwana, watunga tunga mambo bwana, kuwatishia watu wa yule mwingine. Wayunazzilu alghaitha, Allah ndiye anayeteremsha mvua. Eti kwa sababu kwa pigwa kitwari maulidi pale chini, mvua anza kunyesha, eti anyosha kidole hivi. Kisha wallahi kwenye clip hamjaona Sheikh wa mkoa sijui wapi kule, mkoa wa kati, kenyosha kidole mimi nishaisimamisha. We nani wewe, mwana wa kupigwa na mvua mpaka ukawakaa kifaranga, wewe zazuia mvua? Hao watu ya akhi waudhi roho shekhe, waongo, kadhaba, fajara. Hawa wa ahlul Quran hawa. Hata kidole hivyo, wewe utazuia mvua na kidole chako? Mwana wa kupigwa na mvua wewe. Hivyo hivyo ikanyesha, usikimbie, nimeshaizuia. Ah, wewe ndio waizuia mvua wewe, binadamu tu wa kawaida, lakini wafanya haya mambo. Mtu eti anyosha kidole hivi asimame, na watu waamini bwana, maskini wankaa pale, wankaa pale watu. Sasa utafanyaje? Shekhe wako ashakwambia, sio muamini. Shekhe asimamisha mvua na kidole, ah, huyo mwisho. Si umue Netanyahu Yahudi yule muovu khabithi, ungeanza na yule kafanya kidole chako hivi puf, puf, akafilia mbali, kama kweli mtie ugonjwa wa moyo. Tupumzike bwana, watuudhi roho zetu, waua ndugu zetu. Nyinyi mketi mwazuia mvua bwana, kheri tunazuia mvua, hazuii chochote, lakini nasema mwataka kutuzuilia mvua, uweni Mayahudi kule ndio wanaotumalizia ndugu zetu. Tuonyesheni kama huwa kweli, fanye vrr, mvua ya acid nyesha, maliza hao. Fanyeni rongo tu bwana, makhurafi nyinyi, makhurafi kutupwa pipani tena. Khurafi bwana, danganya watu namna hiyo. Sasa hawa tuwaite ahlul Quran, hawa waelewa tauhid, hao hawa wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe mzima bwana akwambia nitachukua maiviza mimi nitafanya, ati huyo mwalimu huyo nitachukua maiviza. Wewe watu watafuta mai mazuri wakale, wewe wataka visa uende ukanuke. Shekhe gani? Ndio maana mashekhe wengine ukikaa na wao bwana wazuia pumzi ukiswali na wao. Allah, kumbe kutoka kwa maiviza. Kumbe hivi mpo nyinyi. Wallahi haya mambo hayafanya.
Sahara. Alafu mmoja kuambia mbona wakali bwana kwa sasa mtu yuwapoteza watu wapeleka kwenye shirk akbar. Alafu ni watu katika jamii waonekana mashekhe bwana. Kuna ushekhe hapa? Wallahi sisi tuzungumza ya mambo yatia uchungu shekhe. Si kwa ati twataka basi hili jambo sengine la kutia uchungu kwa huyo, angalia Waislamu maskini pale wankaa ambao ni watu wa maana sana Waislamu. Hawa wangefundishwa itikadi sahihi, wallahi sisi tungelikuwa mbali sana. Waislamu lau kama watafundishwa dini yao wakaielewa kisawasawa, hakuna mtu aweza kuwapeleka kulia wala kushoto bwana. Sisi twakandamizwa katika ulimwengu kwa sababu tuko mbali na dini yetu. Lakini wallahi lau ndio nawaambia hiki kitabu lau kama watu watarudi washikamane nacho kisawasawa, wakielewa kifuate hiki. Bwana wapi bwana? Tungelikuwa tuko mbali sana sisi. Baba, mimi nitaka nisimamia hapa, alikuwa nataka nimalize huko lakini sitoweza. Naona muda umesonga na bado mifano aliyotaja shekhe hapa ni mingi, lakini insha Allah taala nitakuja kuieleza mifano niende nayo mpaka mwisho katika kikao cha kesho idha ahyana Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.